Kuma wenzenu wanavyoitwanga injili kwa Yesu. Magunyenye wazukulu zangu, toeni mlimo wa mwaha. Nane nilibano kuku yenyu molia mokikuta du kumouka mwete penyele. Makofi mengi kwao Wasukuma wanapo.
Wala kuwasikia. Mwenyezi Mungu nisaidie. Baba, mama, nawe kaka, ewe dada, ewe ndugu yangu, watu wote wote, mjiandae wote, hiyo siku ya mwisho itakapofika, ewe ndugu. Nikikaa nikifikiria moyo wangu sina amani, naiwaza hiyo safari. Nikikaa nikifikiria moyo wangu sina amani, naiwaza hiyo safari. Siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho kuna majonzi.
Karibu sana, karibu sana mzee. Naona wanatupigia vuvuzela kwenye gari kule, wanatamani washuke mahali hapa.
Mjiandae, mjiandae hiyo siku ya mwisho. Mjiandae, mjiandae, mjiandae hiyo siku ya mwisho. Duniani ona watu wanafanya yao, hofu haiko ndani. Ona watu wanatenda dhambi, hofu haiko kwao. Mtu kutengeneza gonjwa ili auze dawa, hawauthamini utu, wanathamini pesa. Makanisani kumechafuka, imani imetoweka, pesa zinathaminika kuliko imani ya mtu. Hayaona leo hayo.
Ehe, kumeiva huku. Takatifu Yohana, mambo yamenoga.
Nikisoma Wakorintho wa kwanza 13 inanieleza, nikisoma Wakorintho wa kwanza 13 inanieleza, hata niwe na imani timilifu inayoweza kuhamisha milima, lakini moyo Kazi bure, lakini moyoni mwangu nikiwa nahisi kama sina upendo kazi bure. Ndiyo maana yajiuliza leo hii nashangaa dunia ya leo, upendo umekwenda wapi? Umepotea.
Huyo ndo Enoki.
Umekwenda wapi? Upendo umepotea. Huruma imekwenda wapi? Huruma imepotea.
Ukiona mtu amenuna jirani yako, mwambie upendo umepeleka wapi we jirani?
Dunia imekwenda wapi?
Kwani mimi nimekuumiza?
Dunia inaangamia.
Hebu leo mpokee Yesu.
Upendo umekwenda wapi? Upendo umepotea. Huruma imekwenda wapi? Huruma.
Ni kijana kutoka UDOM akimtukuza Bwana.
Ndiyo maana leo nimekuja na swali, ndiyo maana leo nimekuja na swali, leo nimekuja, leo nimekuja,
Uliza tu baba,
kuna kitu nimekuja niulize,
uliza tu baba,
ninataka nijifunze. Mbona tunaimba, mbona mnahubiri, mbona mnasali, isitoshe tena mnaomba, wakati na uzinzi mnafanya, wakati na uchawi mnarogana.
tuambie tupone.
Bwana wote mliokosea kwa Bwana leo anawaita, kwa Bwana anawaita.
Yerusalemu Nondwa, mwe mnakaribia mahali hapa anapomalizia Enoch. Na anapomaliza nisikie kelele nyingi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bado sijawasikia kabisa makutano, vigelegele vingi kwake. Asante sana Enoch Peter Bendi, Mungu akubariki sana. Sasa hawa nao wagogo na tuni yao. DJ, mziki unaweza ukapungua kidogo uendane na sauti DJ, sauti zao na mziki.
Akida wa kikosi kilichoitwa Italia. Akida wa kikosi kilichoitwa
Wapi Rubinza anataka kuruka ngoma ya babu zake? Kwa shingo tu mgogo huwa hana shida, sikehulika ganzungula yaye. Mbona wagogo siwaoni mahali hapa? Mje mwapigie vigelegele watoto wenu kutoka Nondwa.
Mtawa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka na kumuomba Mungu daima. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka
Wazane zing'ani zao zili kuno.
Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Aliwa mamanya sono mgogo enewega nesingo ya kwano mala na ule wapi mgogo namna gani anachezesha bega na shingo yake. Wakwa kitogola gwe. Magunyenye wahinzane wazelelo.
Sadaka zako utakumbukwa mpendwa, kwa matoleo yako utakumbukwa mpendwa, kwa sadaka zako utakumbukwa mpendwa, kwa matoleo yako utakumbukwa mpendwa. Toa, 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 mtolee Mungu leo. Kwa sadaka zako utakumbukwa, kwa matoleo yako, kwa matoleo yako utakumbukwa, na kwa sadaka zako, kwa sadaka zako utakumbukwa, kwa matoleo yako, kwa matoleo yako.
Nakuona Mzengetumbi.
Toa ndugu, toa leo, toa, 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 mtolee Mungu leo. Kwa sadaka zako utakumbukwa mpendwa, kwa matoleo yako utakumbukwa mpendwa. Mungu sadaka ili uchote baraka. Mungu sadaka ili
Mtolee Mungu sadaka
uchote baraka.
ili upate baraka. Ulavivye Mulungu vilavya vyako navyo usuje usinga miguu muwaha Mulungu. Magunyenye wanyanondwa. Ukiona umesimama na mgogo alafu amenuna, muulize amwone wewe kutoa huwa unaona shida sana nini? Magunyenye yaribaha mchungaji mjini Malogo, makofi na vigele.
Zote ni zako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka huko mbinguni, ukashuka kutukomboa.
Hichi kidudu hichi kilicho kule ndo kinaharibu hichi hapa. Akikuwepo. Sami yuko wapi pale?
Wastahili utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, Bwana wastahili, Yesu wastahili.
Boksi limetokea.
Uliacha enzi yako.
Alafu watu wa nyuma hawaonekani vizuri kabisa.
Mwadhimishe Bwana ndani yako, mwadhimishe Bwana ndani yako. Wakati wa kupiga ushindi wa Yesu, wakati wa kunung'unika tena.
Hai. Ongeza tu sauti yako kwa huyu Yesu. Mwazimishe Bwana ndani yako kijana, mwazimishe Bwana ndani yako baba, mwazimishe Bwana ndani yako, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu. Watu wanashangaa, watu wanashangaa. Ni wakati wa kumwazimisha Bwana. Watu hawaelewi, watu hawaelewi. Wakati wa kupaza sauti kwa Yesu ili mashindano mazao ambao alitangazwa kwa ajili yetu aweze kutuhudumia sawasawa, aweze kutuhudumia sawasawa. Rapa koramanda raba rapa koramanda rapa rikamanda rabadara. Yesu ndiye Yesu, Yesu ndiye Yesu, Yesu ndiye Yesu, Yesu ndiye Yesu. Rapaya na naye ninamwambia Yesu kwenye maisha yako majira haya, mwambie Bwana, nimesogea kwenye hivi viwanja vya mkutano, nimesogea. Natamani ya Bwana ukanihudumie, natamani kusikia sauti yako, natamani kusikia sauti yako. Natamani makutano, mwambie Bwana kwa kinywa chako mwenyewe. Natamani mtu ambaye umekaa mahali hapo umwambie Yesu kwa kinywa chako mwenyewe, umwombe Bwana ya kwamba Yesu, nimesogea leo kwenye madhabahu ya kwako, natamani kusikia sauti yako Bwana, natamani kusikia neno lako Bwana. Ni wakati ambao natamani mtii Bwana kwenye maisha ya kwako, ya kwamba siku leo isipite bure kwenye maisha ya kwangu. Kama ni mgonjwa mahali hapa, mwambie Bwana leo nitoke na uponyaji. Kama ni kiu ya kumjua Bwana, mwambie Yesu, napotoka leo kwenye madhabahu yako nitoke na neno la kunisaidia, nitoke na neno la kunisaidia. Mwambie Bwana ya kwamba Yesu, niko hapa leo, ya kwamba Yesu, niko hapa leo, naomba neema yako, natamani neema yako ya kuhudumiwa na jina lako, ya kuhudumiwa na madhabahu yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, anga ikaseme ndio kwa habari yako, mbingu zikaseme ndio kwa jina lako, kila namna ya atmosphere ikakukubali na faida. Lakini Yesu tunayemwamini yuko mahali hapa na ataokoa watu wa Zejele.
Mbinguni. Na nitakapokuwa nikiomba niwaombe watu wa UDOM, usiwaze chochote kitu. Hakika umekuja hapa kwa ajili ya Injili, na Yesu mwenye kumiliki dunia ndiye unayemhubiri hapa. Kwa hiyo nisifurahie sana kuona watu mnawaza mambo mengine. Focus yetu ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo usije ukapoteza hata utulivu. Yesu atakuwa pamoja nasi. Basi nitaomba sasa ushike kifuani kwako na useme unachotaka. Useme unachotaka. Useme unachotaka. Wewe hata kama unataka kuwa rais useme. Hata kama unataka kuwa nani useme. Baba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya jina lako na kibali chako mwamba wa uzima. Mungu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya mimi, lakini ninaomba toba na rehema kwa kila ambaye yuko mahali hapa aliyepokea UDOM kuja kulihubiri jina lako. Maandiko yanasema habari ya kwamba Yesu alipofufuka kutoka kwenye kaburi.
Ameshafanya, amesema ya kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Na mimi nakuapia kwa Bwana waweza, kila ambacho umekiomba maadamu ni kwa jina la Yesu, lazima kitokee katika ulimwengu wa mwili, lazima kitokee katika ulimwengu wa mwili. Na tunailani roho ya umaskini, na tunailani roho ya kukosa kazi, na tunailani roho ya kukosa mawasiliano na wazazi wako, tunailani laana ya kuachwa na watu muhimu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutamkia maneno ya kinabii kama Yesu anavyoishi, ya kwamba hakika umekwisha kubadilika, hakika umekwisha kubadilika. Anakutembea kwa kila ambacho Kwisha kukiomba madamu ni kwa jina la Yesu. Ongeza makofi.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yesu yuko hapa. Oh, mwanaume yuko hapa. Oh, Yesu yuko hapa. Oh, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Oh, naziona nguvu ziko hapa. Oh, nauona uweza. Oh, Baba, oh, nayaona maajabu yako hapa. Oh, Baba yako hapa. Yuko hapa. Oh, Yesu yuko hapa. Oh, Yesu mwanaume. Ayaya. Oh, Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Ayaya. Naziona nguvu ziko hapa. Oh, nauona uweza. Nayaona maajabu. Eba. Yuko hapa, yuko hapa. Oh, Yesu yuko hapa. Oh, mwanaume Yesu. Oh, mwanaume Yesu yuko hapa. Oh, Baba, oh, Baba. Basi cheza. Yuko hapa. Oh, Baba yuko hapa. Oh, Yesu yuko hapa. Amen. Amen. Mungu awabarikeni sana. Wangapi jana wakuwepo? Unaweza ukanyosha mkono kama jana wakuwepo, unyoshe tu mkono. Wala ambao jana wakuwepo. Amen. Mwingine. Amen. Wale watu wa Zejela ambao jana wakuwepo, nyosha tu mkono. Hatukuchukua mahudhurio hata kuchapa fimbo. Japokuwa sisi ni walimu. Amen. Tuna kichwa cha somo kinachosema imani ya kweli. Tuna kichwa cha somo kinachosema imani ya kweli. Na nitasoma maandiko matakatifu Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Tuanzia mstari wa 15 na kuendelea. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 15, maandiko yanasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Mstari wa 16, Yesu akamwambia, nenda ukamwite mmeo uje naye hapa. Mstari wa 17, yule mwanamke akajibu akasema, nina mme. Yesu akamwambia, akasema, sina mme. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mme. Mstari wa 18, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mme wa kwako. Hapo umesema kweli. Mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Mstari wa 20, akaanza kusema yule mwanamke, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu mahali pa tupasapo kuabudia. Mstari wa 21, Yesu akasema, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo watamwabudu Baba, hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mstari wa 22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba, watafuta watu kama hao wa mabudu. Niombe sasa utulivu kwa kila mmoja, kwa watu wa Zejele, lakini pia na kwa majeshi wenzangu ambao tumekuja hapa kwa ajili ya Injili. Na nitatumia muda mchache sana ili ya kwamba tunapoingia kwenye operation ya kumtia shetani hasara, watu wasije wakasingizia muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamekuja hapa wanaumwa? Hebu nyosha mkono popote ulipo. Ambaye amekuja hapa anaumwa. Amen. Sasa kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba tuna kichwa cha somo kinachosema ya kwamba imani ya kweli. Najua hapa duniani tunazo imani nyingi sana ambazo zimetamalaki na zote yamkini zina msaada katika maisha ya kwako kwa mtazamo wa wewe, na kila imani inaweza ikakusaidia kwa kulingana na ufahamu wako wewe, na hata kama inakusaidia kwa kugharimu maisha yako, lakini kwa sababu una maarifa yanayoendana na ile imani, unaiona ni imani iliyo sahihi. Na kichwa chetu kinatamani sana kikakupe wewe uelewa na ufahamu wa kuelewa imani ya kweli katika maisha ya mwanadamu akiwa hapa duniani na baada ya kuondoka hapa duniani. Na imani ulionayo itategemea kwamba utaenda wapi baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Usije ukajizania kwamba imani ulionayo mtaachana nayo hapa duniani. Lazima kuna sehemu itakupeleka ile imani, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba apandacho mtu ndicho avunacho. Hauwezi ukaabudu kwa mawe halafu ukatarajia mwisho wa siku ukamwone Mungu Mwenyezi. Hauwezi ukaabudu mang'ombe ukatarajia siku ya mwisho ukamwone Mungu Mwenyezi. Ni hapana. Manake kama uliabudu jiwe, tarajia kuona jiwe linakupeleka sehemu. Kama umeabudu ng'ombe, tarajia kuona ng'ombe wanakupeleka sehemu. Na kama uliabudu kwa waganga, tarajia waganga wakupeleke sehemu fulani. Ndiyo maana ya imani. Na ndio maana jioni ya leo tutajifunza kwa habari ya imani ya kweli, kwa habari ya imani yenye nguvu ambayo popote ikitokelezea, imani zote ndogo ndogo zinakuwa ni chakula. Vimani vya kihunihuni vyote vinakuwa ni vichakula. Vimani vya kubeba ilisi vyote vinakuwa vyakula. Vimani vya kubeba nywele na mafuta ovyo ovyo yote yanakuwa chakula baada ya imani kutokelezea popote pale. Haleluya kwa mfalme Yesu. Kama tuko pamoja sema ya ya ya. Sema ya ya ya. Sema ya ya ya. Mwanamke huyu Msamaria ambaye alikutana na Yesu. Yesu alikuwa katika matembezi ya kwake, akiwa katika harakati za kuhubiri habari njema. Maandiko yanasema Yesu akapita kwenye kisima kimoja ambapo watu walikuwa wanaenda kuchota maji. Amefika pale akamkuta mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria alipofika pale, Yesu akamwambia ya kwamba ninaomba unipe maji ninywe, ninaomba unipe maji ninywe. Yesu akiwa katika ubinadamu, yule mwanamke akasema ya kwamba inawezaje Wayahudi wakachangamana na Wasamaria, maana haijawahi kutokea. Na kama tunavyojua Wasamaria ni jamii ya wanawake ambao wametengwa. Kwa hiyo Yesu alipomwambia kwamba yamkini ungejua unaongea na nani, ungenipa maji ninywe, na baada ya kunipa maji ninywe, ningekupa maji yaliyo hai ambayo ukishakuwa nayo tayari wewe ushabadilika tayari, wewe ushabadilika. Yule mwanamke akasema ya kwamba yawezaje unipe maji wakati hauna chombo cha kutekea, wakati hauna hata chochote cha kutekea maji na wala hauna kisima. Huyo mwanamke alikuwa hajaelewa ya kwamba Yesu ni yote katika yote. Hata kama akifika jangwani lazima
Lazima maji anatokea, hata kama akifika kwa walemavu lazima wote wanapona, hata kama akifika kwa watu walioibiwa lazima anarudishwa. Yesu hahitaji kubeba vyote kwa sababu yeye ni yote katika yote. Nataka nikwambie ya kwamba Simba wa kabila la Yuda hahitaji kubeba chochote, anajitosheleza yeye, na ndio maana hata physics inakataa mtu kutembea juu ya maji, lakini Yesu alipopita ayayaya, akapita juu ya maji mama, akapita mama juu ya maji, akapita juu ya maji. Haleluya kwa mwanaume Yesu. Lakini alitaka kuonesha watu ya kwamba yeye ni yote katika yote. Alifika sehemu ambao wametindikiwa na divai, hawana cha kufanya. Yule mama yake Yesu anaitwa Mariamu akawaambia ya kwamba atakachowaambia isikieni. Yesu akaleta mabalashi, akaweka maji ya kawaida, akasema peleka. Yule mkuu akasema ya kwamba hakika divai imekuwa bora zaidi ya yote. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu akiingia popote lazima anakuwa bora, lazima anakuwa bora, lazima anakuwa bora. Na sasa ukiwa na yeye, hata kama na ulikuwa umetafuta, lazima unakuwa bora. Mwanaume Yesu alifika hadi kule kaburini. Kaburi siku ya tatu ilisema wewe hustahili kufa.
Ongeza makofi kwa mwanaume Yesu. Huyu mwanamke alijua ya kwamba maji utatoa wapi, hauna hata kifaa cha kutekea. Akasahau ya kwamba huyu ni yote katika yote, akasahau vile. Yesu alimshangaa sana, Yesu alimshangaa sana. Sasa akamwambia kwamba mimi nina maji ya uzima na nikisha kupa wewe utaona kiu tena. Yule mwanamke akasema basi ninayaomba leo hayo maji nisije nikateka tena hapa. Yesu akamwambia kwamba kamuite mume wako. Akasema ya kwamba sina mume, kwa sababu Yesu alijua ya kwamba amekuwa msizi, wala hata mume aliyeneshewa kwake halali. Akamwambia kwamba basi yatosha. Oh, yule mwanamke akaendelea kuchelesea ya kwamba sisi tunaabudiaga katika ule mlima, na ndipo pointi yangu kubwa iko pale, kuidadavua imani ya kweli, imani ya kuabudu mlimani na imani ya Yesu pia ya kweli, imani ya kuamini kwa kina Sumaridi na ya kuamini kwa Yesu pia kweli, imani ya kuabudu kwenye makaburi na ya kuamini kwa Yesu pia kweli, imani ya kuabudu hirisi na ya kwa Yesu pia kweli, imani ya kuabudu machini na kwa Yesu pia ya kweli, imani ya kuabudu ng'ombe na kwa Yesu pia ya kweli. Leo ubishi tunamaliza hapa, leo ubishi tunamaliza hapa. Natangaza zejele ya kwamba Bwana tuliye naye yeye amefunikwa na mamlaka, amefunikwa na uweza, na ndio maana tangia tufike hapa hakuna anga inapitika, hakuna anga inapitika. Na hata kama wanapisha waruke kama wataweza, kwa sababu tangia juzi tumefunga anga, hawezi akaruka hata moja. Maandiko yanasema ya kwamba kila linalofungwa duniani na mbinguni imefungwa. Nawaambia ya kwamba leo tunamaliza upishi hapa, na wewe hata kama una kaimani kako, na wewe utafuta watu wahubirie. Haleluya. Kuna viimani vingine vya hovyo kabisa ambavyo watu wanaamini, na wengine unakuta kaimani yako kamewakuendesha, amekuwa kama njia ya kuelekea si wapi, kuelekea sokoni, ameng'ang'ana nako tu hadi nguo amemaliza, ameng'ang'ana nako tu hadi amekuwa mweupe kama udongo wa chini unapochimba choo, ameng'ang'ana nako tu. Haleluya, haleluya. Ameng'ang'ana nako tu. Wengine unakuta hata meno ametoka, akiongea yoyo haelewi, kwa sababu hajajua imani iliyo ya kweli. Wengine wana viimani vya kubeba mafuta, vimewatesa hata hamna kitu, wanajipaka mwili mzima mafuta. Hiyo sio imani ya kweli. Haleluya. Sasa nataka nikakutajia kuna baadhi ya dini mbalimbali na zingine sitazitaja kwa ajili ya usalama zaidi. Sitazitaja, nitataja zile ambazo najua ni za kihuni zaidi. Nitakazoziacha angalau, ila zingine ni za kihuni zaidi ambazo hata kama kwa ufahamu wa mtoto wa darasa la kwanza shule ya Zejele, shule ya msingi ya Zejele, lazima atatikiza kichwa anasema hapa nimepigwa hapa. Hii sio imani hii. Kuna imani nyingi mbalimbali ambazo watu wamezibeba, watu wamekaa nazo. Nilikuwa napitia katika idadi ya imani Au dini katika dunia. Kunavyo vidini vingi sana, vingine tu vya mtu ametoka kwake, amekosa hela ya kununua mboga, anasingizia ameanzisha dini yake na anapata wafuasi. Vingine vidini vya ovyo kabisa, mtu tu amesumbuliwa na mapepo anaanzisha imani yake. Uchafu huo. Haleluya, haleluya. Imani yangu ni salama kabisa. Kama unabisha na wewe tangaza kaa kwako, kwani tuko kwenye kulazimishana hapo? Utangaze na wewe kaa kwako, utakufa na koo, hamna hata atakaye kuja kuokoka hata mmoja, kwa sababu uimara wa dini yako unategemeana na mwenye dini. Uimara wa dini yetu sisi wana UDOM unategemeana na mwenye dini mwenyewe, yuko imara. Na ndio maana hauwezi ukazuia dini yetu. Hata kama utatuzuia, nataka nikwambie dini yetu itang'ara, kwa sababu mwanaume Yesu yeye ndiye mwanzilishi wa dini zetu. Na ndio maana wapo mitume ambao walijaribiwa na watu wa zamani wakitaka kuiondoa dini ya Yesu. Hata kama walipokuwa wanawaua, Yesu aliinua watu wengine. Alikuwepo Yohana ambaye walimtafuta wale akina wakuu wa Kirumi kumuua, lakini walikuwa na mchoma hata mkuki unagoma kutoboa mwili wake, wakamweka kwenye pipa la mafuta, bado anatoka vile vile, kwa sababu aliyekuwa ndani yake ni dini iliyo imara. Wakampeleka katikati ya kisiwa, wanapomfikisha tu hivi tayari mwanaume Yesu ameitaka kesi pale, akaingia akamwambia, sikiliza, akawaambia hao ya kwamba hawanijui mimi naitwa niko ambaye namiliki duniani na mbinguni pia. Nataka nikwambia kwamba uimara wa dini yetu, kwa sababu mwenye dini yuko imara, na ndio maana kwenye dini yetu mapepo yana amri. Wewe kwa dini yako yatakuwa pepo kulitoa hadi mbakeni mwelewane. Jamani, toka sasa. Utafikiri unabembeleza mke wako, toka sasa. Nilisikia kadini kimoja, yani kumtoa pepo, yani hadi mfanye makubaliano ndo litoke kwa kukupa masharti. Umeibiwa na utakufa masikini. Jiangalia hata hali yako, utaona kwamba ila kweli haka kadini kangu haka kamekufa haka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vidini vingi sana. Kuna dini ambayo alianzisha inaitwa Rastafarianism, wanaita dini ya Kirasta, wanaoamini katika kuacha nywele nyingi, wanaacha nywele nyingi nyingi sana, wanaamini nguvu za Mungu wao anayeitwa Jah, Mungu anayeitwa Jah. Wanaamini yule Mungu anapata nguvu pale ambapo unakuwa na nywele nyingi. Ndio Mungu ambaye wale Marastafarian wanamwamini, na mwanzilishi wa ile dini yao anaitwa Haile Selassie, ambaye mwaka wa 1930 alijitangaza kwamba ni mwanzilishi wa ile dini, na akasema ametumwa na Mungu kuja kuwa mbadala wa Yesu. Alitawala kwa muda mchache tu, baadaye akafa. Mpaka leo historia yake imekufa. Ndio maana wakabakia masalia salia ambao wengine unakuta ni wahuni tu, amekosa hela za kunyoa nywele, anaacha nyingi, anasingizia kwamba ni Rastafari, hana hela za kunyolea huyu. Haleluya! Hakuna cha Rastafari, hauna hela za kunyolea. Tafuta hata mkasi wewe, hakuna za nguvu zinatokea kwenye nywele. Wapi nywele za wapi wewe? Tafuta hela za kunyoa wewe, usisingizie. Haujui hata maadili ya dini ya Rastafari. Nikawa napita sehemu bodaboda, mmoja ametubeba anasema yeye ni Rastafari na ameacha manywele hapa. Kamwambia wewe huna hela za kunyolea kichana, au nikupe nini? Haleluya! Kwa ile dini mwanzilishi wake ndiye aliyeianzisha, analianzisha kule Jamaika alipoikuta, akaipa na misingi ya kwamba kumwamini Mungu anayeitwa Jah, na akasema kwa nguvu ya nywele watu watakuwa na umoja. Na mara nyingi wanaamini kabisa kwenye matumizi ya ganja au bangi, wanaamini katika yale matumizi, na ndio maana ukawakuta mara achana na hao wahuni wa zejela ambao wanajiita Marastafarian, hawajui hata msingi mmoja wa dini yao. Hebu kamuuliza ya kwamba hebu nitajie hata amri kubwa moja ya Rastafarianism, utamwona nani kupepeta mdomo kama amemeza kaa la moto. Muhuni huyo hajui hata misingi ya dini yake. Haleluya! Dini yangu mimi naijua vizuri sana na inazo nguvu. Hebu sema amina kwa Yesu. Kwa hii dini ilianzishwa na mwanzilishi wake akawa amekufa, Na alikufa tena kwa kushambuliwa na mwanajeshi akawa amefariki mpaka leo hii. Na ndio maana Marastafari ni wengi. Bob Marley ndo alikuwa ni mwinjilisti wao wa kwanza, ashalala naye tayari, kwa sababu dini ile iliharibika, kwa sababu mwanzilishi wa dini hakuwa na nguvu. Hapa hatubishani wewe, kama mwanzilishi wa dini yako ana nguvu, nawe mtangaze. Akafa mwaka wa 75, akawa ametoweka duniani hapa. Lakini Mirastafari ni kwa sababu haijui, ikaendelea kuabudu ile dini. Sasa yanaabudu kwenye nywele hapa, wanaweka na zile dreadlock zile, wanafunika huko, unawakuta sasa wanasema ahimidiwe cha la basikini, huku wanakula bangi hawa, watakufa na mapafu. Hakuna cha Mungu akukwambia umesi utumie ganja wewe, utaumiza mapafu wewe. Hata sayansi haujui kwamba mapafu yanaharibiwa na moshi wako wa bangi, yanakomaa kabisa. Haleluya, haleluya. Kuna vidini mbalimbali, kuna ingine inaitwa Hinduism. Wahindu wale wanaamini wao katika Mungu anaitwa Kami, na yule Mungu yule Mungu anaamini ya kwamba anapitia kwenye viumbe, wanaweza wakawa ni wanyama, na ndio maana Wahindu wanaweza wakawa wanaamini kwenye ng'ombe. Unakuta kabisa mwingine hata na digrii naenda kuabudu ng'ombe, wakiamini kwamba ng'ombe amebebeshwa roho ya Mungu wao. Kwa hiyo wanaongea na Mungu kupitia ng'ombe. Sasa ng'ombe ambaye hata akili haina, wewe ndio unaabudu pale kabisa, yani wewe umefilisika, toka huko. Wanaamini katika matumizi ya wanyama kwamba huyu Mungu anazo nguvu. Nikikataja ka Hinduism kama unakaabudu usikasirike. Hapa tunakuelezea dini ya kweli kabla hujafa. Haleluya, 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 haleluya. Hebu ongeza makofi kwa mwanaume Yesu ambaye anayo dini iliyo bora, anayo dini iliyo bora, na Yesu Kristo mwenyewe ambaye alianzisha dini ya kwake peke yake, na tangu aje hapa duniani amebadilisha historia ya ulimwengu, akabadilisha historia nzima, hadi kalenda ya duniani ikabadilika kwa sababu ya dini ya Yesu. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba Wakristo hatuwezi tukazimia dini ya Yesu, haiwezi kuzimia hata kama atafanya mbinu zote, lakini dini ya Yesu ya kumwamini Yesu lazima itatawala, lazima itatawala. Na hii dini haina mfano, haina mfano. Wewe Yesu Bwana wangu nampenda, Yesu Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, Yesu Bwana wangu ninampenda. Baba nampenda Yesu Bwana wangu nampenda, ninampenda Yesu Bwana wangu nampenda, oh nampenda Yesu Bwana wangu nampenda, wote Yesu Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, Yesu Bwana wangu nampenda, makutano tuimbe, Yesu Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, wote tuimbe, Yesu Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, wote tuimbe, Yesu Bwana wangu nampenda, oh nampenda Yesu Bwana wangu nampenda, haleluya nampenda, haleluya, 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 ala. Yesu Bwana wangu nampenda, Bwana wangu nampenda, Yesu Bwana wangu nampenda, imba nampenda, Bwana wangu nampenda, oh nampenda Yesu Bwana wangu nampenda, tunaimba, oh Yesu Bwana wangu nampenda, mimi nampenda Yesu Bwana wangu nampenda, hakika nampenda. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wameteseka navyo na wakijua mkini sina msaada wa kusaidia maisha ya kwao, na wengine wameingia kwenye hizo dini wakajikuta maisha yao wanayaweka rehani na kujikuta wanaangukia kubaya, na ile dini yao hata isiende kuwasaidia. Wapo ambao waliamini kuabudu kwenye mang'ombe. Mang'ombe ile ni nyama kabisa. Na shangaa mwanadamu anayeabudu nyama, nyama inayopikwa kabisa kwenye gesi ya mkaa, lakini wewe ndio unayeabudu kwamba ukijua ya kwamba ina msaada. Wapo wanaoabudu kwenye masoko, mtu akijua na msaada. Wapo wanaoabudu kwenye manyoka. Kulikuwa na sehemu fulani, mtu mmoja alikuwa anamiliki manyoka ndani kwake. Kwa hiyo kila aliyekuwa anaingia pale anayakuta yale manyoka ya kwamba ni msaada au ni kisaidio katika maisha ya kwake. Nataka nikwambie uone utapeli. Hiyo sio dini, mateso. Hauwezi ukamiliki nyoka ambalo linaweza likakung'ata wakati wowote. Na wengine wameingia kwenye dini ambazo wanafanya hata mapenzi na mbwa ili dini ifanye kazi. Huo wote ni uhuni. Leo tunao dini iliyo bora ambayo ukiipokea hiyo, kwa sababu mwenye dini anayo mamlaka, kwa sababu mwenye dini anazo nguvu. Na wengine wameabudu kwenye dini ya kupewa hilisha. Nataka nikwambia kwamba hilisha ina nguvu hata moja, isipokuwa ya kwamba kile ni kitambaa kabisa, hakina chochote kitu mle, unahangaika tu wewe. Hilisha ina nguvu zozote. Wengine wanajifunga mguuni hapa maovyoovyo mengi sana, lakini nataka nikwambia kwamba ninayo dini iliyo bora, dini ya kumwamini Yesu, ambayo ukiwa nayo inakufundisha na namna ya kuvaa, inakufundisha na namna ya kuweka maisha yako vizuri. Lakini zaidi ya yote, hii inakupeleka kwenye uzima wa milele, inakupeleka kwenye uzima wa milele. Nashangaa kuna wengine wanaabudu kwenye makaburi kwa mizimu ya kwamba inaweza ikawapa nguvu. Kwetu kule Mwanza kuna watu wanaabudu kwenye makaburi ya kwamba mababu waliokufa watapata nguvu. Nikuambia ya kwamba mtu akishakufa tena hana habari na wewe ambaye uko hai, na wala hana nguvu kabisa. Kinachotokea pale ni shetani anaingilia kazi, na ndio maana utaona magonjwa yanapona, lakini shetani ameingilia kazi. Na kualika leo ya kwamba sio kwenye dini iliyo bora, dini ya Yesu Kristo, dini ya Yesu Kristo. Ipo dini nyingine inaitwa Freemason ambao wameibuka mwaka wa hivi karibuni, wakiwaambia watu dini yao inatoa pesa. Nina ushuhuda wa mtu mmoja ambaye aliingizwa Freemason. Alipoingizwa pale, wakamwambia ya kwamba tunataka tukufanya uwe tajiri wewe. Akasema siku anaingia, akaingia siku ya kwanza, akapelekwa siku ya manane. Anasema nilipoingizwa kwenye chumba kubwa limeandikwa karibu Freemason, anaingia na anakuwa na nyoka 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 nyoka, akaogopa sana. Alisema alipoingia pale, wakaingia kiapo na ile nyoka ya kwamba itampa utajiri. Akaanza kusimulia kwenye kikao. Siku moja kuelewa, anaitwa, akaona akaota ndoto, anaitwa kwenye kikao. Alipochelewa akamfuata shetani live, akamwambia nimekuita kwenye ndoto, umegoma kuja. Akasema samahani, sikuelewa, naomba unisamehe. Shetani akamwambia nitakusamehe kwa sharti moja. Akasema njoo. Alipoenda kule makao makuu kioo, na kutakuwa na watu wanapita pale. Ukiona mtu amepita, kioo kitakaposimama uchome na ukuta hapo, amepita pale. Maandiko anasema ya kwamba wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Oh, yule Lusifa akamwambia, alipopita baba akamwambia huyo hapana. Wakamwambia choma, akasema siwezi. Wakamwambia choma, wakasema siwezi. Anawambia naomba mnisamehe. Shetani akamwambia kwangu sinaga msamaha wa bure, sinaga msamaha wa bure, lakini msamaha wa bure utaupata kwa kutoa.
Mtu hai, na usipofanya hivyo lazima utakufa wewe. Oh, yule jamaa akasema, akawa anaanza kukimbia, wale machoka ndono anakuwa amekufa. Yule mtumishi anashuhudia, likaja watu akasema, hebu ita Yesu mara moja. Akasema alipoita Yesu, wale yule joka ko aliruka juu paa. Aliporuka pale akatokea mtu ana mavazi meupe ambaye alikuwa anang'aa kupita hata ile jua, akamwambia nifuate. Kumbe alikuwa ni yule Yesu wa milele, alikuwa ni Yesu wa milele. Najikutaka niko kwenye giza, na hilo giza napokuwepo watu wamenifunga kwenye macho yangu sione, na ninapokuwa nimefungwa kinachotokea ni mateso ambayo siyajui, lakini watu wakiona koma huko kuna mwanga unatokea, na mwanga ule ukitokea inapatikana njia natoka. Ita jina la Yesu, njia itapatikana. Ita jina la Yesu, njia inapatikana. Maandiko yanasema kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa, hata kama ni usiku wa manane. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Mshangilie mwanaume Yesu, mshangilie mwanaume Yesu, mshangilie mwanaume Yesu, mshangilie mwanaume Yesu. Yule jamaa akawa anatuambia ya kwamba watumishi, mkiwa mnaomba, nilikuwa naona mwanga unatokea mlipoanza kuita Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba wapo watu ambao wana imani nyingi, imani ambazo hazina msaada, imani ambazo hazisaidii, na wengine wameamini kwenye wanyama, wengine wameamini kwa waganga. Wale waganga ni wahuni, ni matapeli. Na wengine ukifika kwake anakuambia ya kwamba unaumwa tumbo, ni kweli amepatia shida yako, na ile ni roho inaitwa ni roho ya utambushi, asije akakutisha na roho ya utambushi. Nataka nikwambie ya kwamba ipo dini ambayo iko bora, ni ya kumwamini Yesu wa Nazareti. Mwanamume mmoja akawa anasema ya kwamba alipokuwa amechunga kwenye mtandao, ule mtandao usiuseme, akasema ya kwamba akapewa masharti, utatajirika sana, lakini utakapotajirika kutakuwa na watu watakaa getini kwako, na kila siku unapopita na gari lazima kuchanje fimbo mbele ndipo ingie kule. Na mle ndani wanapokuwa wanapika chakula, wakiivisha mboga, wakiwa wanaendelea kupika ugali, kulikuwa na misukula amepewa, inakuti imeshakula mboga yote, imeisha. Ile jamaa akaishi kwenye maisha ya kuteseka. Kila anapotoka asubuhi lazima ale bakora tatu kama yuko rumande. Nataka nikwambie, usipokuwa na Yesu, shetani atakufanya jalala. Kila uchafu unamwagikiwa pale, atakufanya jalala. Kila uchafu mwagikiwa pale. Yule mtu akasema ya kwamba niliteseka sana, akakutana kajamaa kamoja ameteswa na ile hali, hana raha hata kama na magari, ya kwamba kila anapopita lazima achange fimbo mgongoni na watu wasionekana, na akiingia kule ndani, mimi Yesu kakamwambia ya kwamba kuna njia, Yesu anapita, Yesu anaenda sehemu popote, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Mpokee jioni ya leo, mpokee jioni ya leo, hakika utapita, utapita hata kwa wachawi, hata kama wametega dawa, wanapokuwa wanapita na wewe unapita pale, hata kama wametega dawa, Yesu anapopita na wewe unapita. Na waita watu njoni kwa Yesu, na waita wote njoni kwa Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu amemaliza yote, Yesu amemaliza yote, anapita popote. Ukimpokea Yesu, kila unapoenda ametangulia. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, mbele yangu pita, Yesu wa Nazareti. Ukimpokea atakuwa pamoja na yeye na wewe. Naomba tusimame wote, naomba tusimame wote, rafiki zangu kule tusogee hapa. Oh, Yesu wa Nazareti ni Bwana, Yesu wa Nazareti ni Bwana. Naomba wote tusogee huko sasa, naomba wote.
Ukashuka kutukomboa. Wastahili Yesu.
Haya, kila mmoja aimbe. Ah,
Unamtafakari Bwana. Endelea kujitafakari ndani yako ya kwamba una imani bora au umepotea. Imani ya Yesu ni salama sana. Imani ya Yesu ni salama sana. Imani ya kuiamini jina la Yesu ni salama sana. Na wabembeleza watu tuje kwa Yesu, na wabembeleza watu ichague imani ya Yesu, na wabembeleza watu ichague imani ya Yesu. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna bwana mmoja nilikuwa sehemu na hudumu, akasema aliamini kwa waganga. Mke wake alipoumwa kwa muda wa miaka mingi sana, akampeleka kwa waganga wengi. Wamefika kule, yule mganga wa mwisho akamwambia ya kwamba ili mke wako apone lazima nichimbe kaburi. Nitakapochimba lile kaburi tutamfukia, baada ya siku 3 atakapofufuka atakuwa amepona. Yule bwana akaambiwa alete milioni 1. Alienda kuuza vitu mbalimbali nyumbani kwake ili kukomboa uhai wa yule mwanamke, na akafanikiwa kumpeleka yule mganga, na yule mganga akachimba lile kaburi, baadaye akamweka mle mwanamke. Baada ya siku ya 3 akamfufua. Yule mwanamke alikuwa amekuwa mweupe kupita siku za nyuma, lakini kumbe yule mganga aliona yule mke ameshafariki, akatengeneza mtu wa kubumba, na ndio maana alipomfufua baada ya siku kadhaa yule mwanamke akapotea. Yule mganga alianza kuniambia kwamba hakika mimi nitamwacha Yesu siku na kufa, maana yake sitamwacha kabisa, ya kwamba amenisaidia, nimepoteza mali. Nilijua ya kwamba kwa waganga kuna msaada, lakini hata mke wangu akafa na milioni zangu zikaenda nyingi. Na kubembeleza wewe ambaye bado hujamkiri Yesu au kuikiri imani ya Yesu, unyoshe mkono popote ulipo. Hebu nyosha ambao unasema kwamba namkiri mimi nimehangaika na imani nyingi. Hebu nyosha mkono popote ulipo sasa. Unayesema nataka nimpokee Yesu, nyosha mkono popote ulipo, nyosha tu mkono, usiogope. Amina. Mwingine ambaye anasema kwamba nataka niondoke na Yesu, nataka niondoke na Yesu.
Mkubwa wa familia, kuita wenye heshima. Wewe ni mtu mkubwa sana katikati ya vijana, ambapo adui amekukamatilia hapo na utamani kutoka hapo, lakini Yesu na mbingu yake imekubali siku ya leo, kijana ambaye uko mahali hapa, ili uwe salama. Mbingu zimeshafunguliwa, mbingu zimefunguliwa kwa ajili yako. Ni ile tu ya kwamba Yesu nimekukubali na mbingu inakuazimisha, utakuwa salama kwenye maisha yako. Endelea tu kufunika macho yako. Kuna jambo Mungu anaendelea kufanya hapo kwenye maisha yako. Kuna jambo Mungu anafanya bado kwenye maisha yako. Endelea tu kumtafakari huyo Yesu wako. Endelea tu kumtafakari Mungu wa miujiza ambaye tunamsema mahali hapa, ambaye anaponya na kubadilisha watu na wanakuwa salama baada ya kumpokea Yesu. Huyo ndiye ambaye anapita huko taratibu, akiendelea kukupa neema, akikutia nguvu ya kumkimbilia yeye, ya kumkimbilia yeye. Araba santa raba sakaramana riba sanda raba sakataya. Ndani yako unasikia bado siwezi nikaondoka jioni ya leo bila kumpokea huyu Yesu. Unaweza ukanyosha mkono wako tena, usiogope, usiogope. Mungu amekuja ZEJELE kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Na kuna watu ambao wako hapa wanaivumilia dhambi, wanaivumilia dhambi, wanaivumilia dhambi, wanavumilia kwenye shida walizonazo. Hakuna kitu kinachoitwa kuvumilika kwenye dhambi, kwenye udhaifu. Usivumilie.
Katae dhambi, kimbie dhambi. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Unaweza ukanyosha tena juu namna hiyo. Unaweza ukaongeza tu mkono wako namna hiyo. Unaweza ukaongeza tu mkono wako namna hiyo hapo, ili Mungu akusaidie, ili Mungu abadilishe historia yako, ili Mungu abadilishe historia yako. Asante mama ambaye Mungu amekusaidia na utafanyika mlango mkubwa wa kufanikiwa kwenye familia yako. Mwingine ambaye anatamani kumpokea Yesu abadilishe maisha yake na afanyike baraka kwenye maisha yake, unaweza ukanyosha tu mkono wako namna hiyo. Unaweza ukanyosha tu mkono wako hapo hapo ulipo. Hakuna anayekutazama, lakini mbingu zimefungua macho na malango yamefunguka kwa ajili ya kukutazama wewe ambaye umesema Yesu pona yangu ni kwako, Yesu pona yangu ni kwako. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Basi na Mungu atafanya malango makubwa sana kwenye familia zenu kwa uamuzi mliofanya. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kuongoza sala ya toba, alafu baada ya hapo hao watumishi.
Ninajua wapo wengine wengi ambao wapo huko. Unaponyosha mkono wako namna hii, Mungu anaenda kukufanya kuwa chombo kipya. Haleluya. Ee Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako Jehova. Asante kwa neno lako. Asante kwa watumishi wako Bwana waliosogea mahali hapa siku ya leo. Tunaomba neema yako ya mbinguni ikawatengeneze. Tunaomba utukufu wako Bwana ukadhihirike katika jina la Yesu, jina lipitayo majina yote. Tunakutukuza Bwana Mungu jioni ya leo. Tunapokwenda kukiri mbele zako, tunaomba Baba ukabadilishe mifumo ya maisha ya watoto wako, ukabadilishe mateso ndani yao katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba unisamehe dhambi zangu zote, na ufute jina langu kwenye vitabu vya hukumu, na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa niwe mtoto wako, niwe kiumbe hai, niwe mtumishi wako, nikutumikie wewe, nikupende wewe katika. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Zejele. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua jina la Yesu ni jina ambalo lina nguvu na uweza, lakini likitajwa na mtu ambaye ameshamwamini huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tukilitaja, kuna unaendelea kubaki huko, unasubiri tu maombi na hutaki kulikiri jina la Yesu. We mwenyewe akikutokea usiku hauwezi ukawaambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujaokoka, endelea kujitafakari na uone sababu ya kumpokea huyu Yesu. Haleluya. Haleluya tena. Wakati huu ninaomba tusogee kidogo, tusogee kidogo mbele, tufanye maombi kwa pamoja, lakini naomba niwape upendeleo vijana wa Zejele, naomba hii nafasi hapa muikave, mkae kwenye hii nafasi hapa. Kama wewe unajijua ni kijana wa huu mji Zejele, tunaomba ukae mahali hapa. Tunataka tuombee vijana kwa sababu sisi wenyewe ni vijana. Kama unajijua ni kijana na umri wa kijana ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 45. Kwa hata kama una watoto una familia, lakini hujavuka huo mwaka, wewe ni kijana, njoni hapa. Sogea mahali hapa. Tunataka tumwambie Mungu kitu kwa habari ya vijana, lakini pamoja na watu wote waliofika mahali hapa. Sikia nikwambie, unaweza ukahangaika kwa muda mrefu, unaweza ukateseka, unaweza ukaona, kwa sababu kuna vitu bado vimekufunga, kwa sababu kuna miungu bado imekufunga. Ya jina la Yesu, Maana neno linasema kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Na sisi kwa sababu tunaliamini hili jina kwamba linaweza likafanya mambo makubwa, tunataka tulitaje kwa ajili yenu na Mungu awafungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Awafungue kwenye hali ngumu. Kuna watu ambao wamekata tamaa, hawaoni namna kabisa, wakiangalia hali ya maisha ya wazazi wao ambao wamewaisha tangu wakiwa wadogo hadi wanafikia umri, wakiangalia wanasema sasa maisha ni nini basi? Kwa sababu hakuna namna tena, maisha ni magumu. Wanakata tamaa hata wakiwa wadogo, vijana wadogo wanakata tamaa. Lakini sikia nikwambie, kuna tumaini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wamama ambao wameteseka kwa muda mrefu, uchumi umekuwa mgumu, ndoa imekuwa ngumu, maisha ni magumu, mpaka anaona ni heri afe. Watoto wanateseka kila siku, huyu anaumwa, huyu anaumwa, usiku hamlali. Unaota mara umekaliwa kichwani, mara unakimbizwa, mara wanagonga bati, mara hiki kinafanya hiki. Sikia nikwambie, leo tunalitaja jina la Yesu, na hiyo jina la Yesu litaenda mpaka nyumbani, kila mahali litaenda, na huu mji wote jina la Yesu litasimama, maana tunaliamini ya kwamba linaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umetishiwa kwamba kuna uchawi mwingi mahali hapa, hata kama umeshasadiki kwamba hakuna msaada tena, lakini sikia hii nikwambie, leo jina la Yesu linapita, na leo mtalala usingizi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafunga macho yako, unaweza ukafumba macho yako ili tuende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa neema na Mungu wa rehema, Baba mkubwa mwenye nguvu na uweza, wewe ni yote, tena katika yote na ndani ya yote ni wewe. Wewe ndiye mwokozi wa maisha yetu, wewe ndiye uokoaye, wewe ndiye ufunguaye, na ya kwamba e Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na neno lako linasema ya kwamba kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. E Bwana na Mungu wangu wa mbinguni, wewe ambaye umetupa neema ya kuikanyaga ardhi ya ZEJELE, Baba, katika jina la Yesu ninasimama mbele zako e Bwana, kwenye madhabahu yako nikilitia jina la kwako kwa ajili ya watu wa ZEJELE, nikilitia jina la kwako kwa ajili ya watu wa ZEJELE ambao Bwana wameteseka kwa muda mrefu, hawaoni namna, hawaoni njia, wamekuwa wakiteswa na yule adui, sawa sawa na neno lako kwenye kitabu cha Isaya 42 kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Na sisi e Bwana umetupa neema kuikanyaga ardhi hii Bwana, ili tuseme rudisha. Nami ninasema rudisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila aliyefungwa kwenye uchawi, kwenye madhabahu, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, radi ya moto, radi ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia radi ya moto, radi ya moto, fire, moto wa kimbingu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, nguvu za giza, roho za kichawi, mapepo na majini, ila za adui, ninaachilia moto, fire, moto wa kimbingu, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Saa kwako, Saa kwako Bwana, saa kwako Bwana, saa kwako Bwana, saa kwako Bwana.
Rapakoria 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 masaka, rapakoria manda, karapashata, rapakoria mashia, ritakoria manaye, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, rapapapapa, rapakoria,
Pita, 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 pita. Roho Mtakatifu pita. Maana ni saa ya kwako, maana ni saa ya kwako. Umewakumbuka watu wa mahali hapa, umewakumbuka watu wa ZEJELE. Pita Bwana, achilia moto ndani yao, pita kwa ajili ya kusanyiko lako, moto lao pite, moto lao pite, moto lao unapita. Ni saa ya kwako Bwana, ni saa ya kwako Bwana. Hudumia watu wa mahali hapa, watu wa vijana wa kike na wa kiume. Pita Bwana kwa ajili yao, pita Bwana kwa ajili yao, pita Bwana kwa ajili yao. Imeandikwa katika Isaya, watu Hawa ni watu walioibiwa, wamefichwa katika magereza, wamenaswa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha, wala hapana asemaye rudisha. Nasi tunarudisha hayo maisha yaliyofungwa, tunafungua kwa damu ya Yesu. Hayo magereza ambayo yamekamata kwa miaka mingi, inaachilia moto, moto wa Mungu unapita, moto wa Bwana unapita, moto nao unapita kwenye hayo magereza, kwenye hayo magereza, kwenye hayo mashimo, ninapeleka moto, ninapeleka moto, moto nao, moto nao, hata katika malango ya familia zao, ninapeleka moto mpaka nyumbani kwao, mpaka kwenye malango ya ndugu zao, moto nao unapita, moto nao unapita. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu ndiye moto nao, Mungu wetu ni moto nao. Mungu pita katika damu ya Yesu, moto nao unapita kwa ajili ya vijana wa ZEJELE, kwa ajili ya vijana wa ZEJELE, kwa ajili ya vijana wa ZEJELE, moto unapita, moto unapita. Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, maana ni saa ya kwako, maana ni saa ya kwako. Hudumia vijana, hudumia wamama, hudumia wababa, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, maana wewe ni moto nao, maana wewe ni moto nao, maana wewe ni moto nao. Pita kwenye mioyo yao, pita kwenye familia zao. Damu ya kwako Bwana inapita saa hii. Hudumia vijana, hudumia vijana wamekata tamaa, wamevunjika. Wewe Mungu ambaye unaweza kuwaganga mioyo, naomba ukawaganga mioyo, naomba ukawaganga mioyo kama ulivyosema ukasema kwamba amenitia mafuta kwa ajili ya habari njema, wale waliokataliwa, wale waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwako. Ninatangaza kufunguliwa kwako ewe kijana, yako matumaini ya mti uliokatwa, ya kwamba unaweza kuchipuka tena, ya kwamba unaweza kuchipuka tena. Ninatangaza msaada juu yako, ninatangaza kufunguliwa kwenye maisha ya kwako, ninatangaza ushindi kwenye ndoa ya kwako, ninatangaza ushindi katikati ya maisha yako, kwenye maisha ya ndugu zako. Pokea ushindi, pokea neema. Mungu akusaidie, Mungu akusimamishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yuko kijana mmoja anajiuliza kwamba nawezaje kupona, maana ni miaka mingi nimetembea katika dhambi, lakini Mungu yuko mahali hapa, yuko kwa ajili yako. Nguvu za Bwana, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko.
Mzima Mungu usiwasahau na watoto hawa, inawafunika kwa damu yako yenye ushuhuda na amani. Maisha yao e Bwana nayaweka kwenye ulinzi wako, matendo yao e Bwana nayaweka kwenye malezi yako, kwa jina la Yesu ni hai. Wasaidie e Bwana wawe na elimu nzuri, wasaidie e Bwana kuwa na huduma njema, wasaidie e Bwana kuwa na vipawa vizuri, wasaidie e Bwana kuwa na ushuhuda mwema kwenye maisha ya kwao. Vijana wa kiume watakaotokana na watoto hawa wakawe bora Tanzania, wakawe bora kwenye familia zao, wakawe bora kwenye koo zao. Mabinti ambao watakuwa bora Tanzania na mabinti ambao wako kwenye uzao Yesu, wakawe bora, wakawe na ushuhuda ulio mwema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwamba Yesu, uwasaidie watoto hawa ili ufanyike ushuhuda na jina lako likatukuzwe vizazi na vizazi kwenye mji na ardhi ya ZEJELE. Unaweza ukamchapia tena Yesu makofi mengi mengi.
Sasa sijajua leo kama kuna shuhuda hapa, ila karibu.